Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwanamke akiamua, ukidhamiria kunisaidia, unaweza kunisaidia. Na mimi wewe ndio msaada wangu wa mwisho.
Gabo Zigamba siku ya jana alizushiwa taarifa ambazo sio nzuri. Zilikuwa ni taarifa za kifo. Tena sio taarifa za kifo tu, zilikuwa ni taarifa za kifo chake. Ilidaiwa kwamba au huyo jamaa aliyeripoti alidai kwamba Gabo Zigamba amefariki dunia kwa kupata ajali, taarifa ambazo sio za kweli, na watu wengi sana walikuwa katika mshtuko ambao sio wa kawaida na kusubiri kauli kutoka kwa Gabo Zigamba mwenyewe aconfirm je ni kweli au sio kweli, baada ya taarifa hizo kusambaa sana mitandaoni kutoka kwa mtu ambaye hatujui lengo lake hasa lilikuwa ni nini. Pengine alifanya hivyo kwa sababu zake binafsi, na sidhani kama ni za msingi, ni sababu ambazo sio za msingi, alifanya kwa maamuzi yake tu. I don't know watu huwa wanaamua nini mpaka kufikia hatua hii ya kumzushia mtu kwamba amefariki na vitu vingine kama hivyo. Gabo bana hajalikalia kimya, ameposti screenshot ikiwa inamuonyesha ikiwa inaionyesha hiyo habari kwamba eti Gabo amefariki. Ilikuwa imeandikwa kwa title hii: taarifa mbaya hivi punde, mwigizaji Gabo Zigamba afariki dunia kwa ajali ya gari. Ajali gani jamani? Da. Gabo akaposti hiyo screenshot alafu akaandika caption ifuatayo: hivi kweli Watanzania tumefikia hapa bila ya woga wowote? Mtu unakaa na kuposti eti mtu kafa kweli? Akaweka alama ya kuuliza, ni kweli? Akaweka alama ya kuuliza kwa mara nyingine tena. Nauliza, ni kweli kabisa TCRA Tanzania, haya mambo mpaka lini? Uliofanya hivi Allah atakulipa na iwe rehema na baraka tele kwangu. Akasema balozi kasema hakuna cha bure, kila jambo litalipwa. So huenda Gabo Zigamba atalichukulia hilo swala serious na huenda atalifikisha mikononi mwa watu ambao wanahusika na haya maswala. Jaribu kuangalia comment nyingi hapa, watu wanampa pole Gabo Zigamba, lakini pia wanachukizwa na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara kupitia mitandao ya kijamii. Hii nadhani ilitolewa kupitia, ilikuwa mtandao wa YouTube bila shaka, kwenye baadhi ya YouTube channel, alafu wakashare kwenye Facebook kule kwamba Gabo amefariki. Mtu kufikia hatua ya kufanya hivi, nashindwa kujua hasa lengo lake linakuwa ni kitu gani. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na hilo sakata baada ya Gabo Zigamba kuposti hivyo na kuandika kwa uchungu kweli kweli baada ya kuzushiwa kwamba amefariki. Tunaanza na huyu msanii mwenzake wa maigizo kutoka Bongo Movie, Batuli, akasema kwamba tena mpaka clip wamerekodi. Haya, muone Mr. Lawyer hapo akusaidie kujaza bank account yako kupitia hawa wasiojua taaluma zao. Akamtag Gabo Zigamba. Ali Kamwe akasema pole sana kaka. Anaitwa Tabu Mtingita akaja na kusema dou, huyu ni msanii wa maigizo pia kutoka hapa East Africa. TJ's Daddy Baba TJ akaja na kusema kwamba hii ni alama ya kutakiwa maisha marefu. Sawa kabisa. Anaitwa Mtogozi Outfit akasema mzimu unalalamika jamani. Anaitwa Frank Rosa akasema kwamba habari za corona tu ndo tatizo kwa Anaitwa nani huyu akasema kwamba jana nimeona Facebook nimesikitika sana. Anaitwa Dennis Bongo akasema kwamba bongo nyoso sana. Anaitwa Stumai Kaguna akasema ui, usingeposti hivi Gabo jamani, utatua kwa pressure huku wenzio. Pole sana kaka, Mungu atakulipa inshallah. Anaitwa Rajab anasema kwamba sio jambo zuri, watu wote sasa hivi wanataka sifa, umaarufu ndio vurugu zote hizi, ila ni makosa sana. Anaitwa Hidaya anasema kwamba ala wasamee waja wako, hata sijui wapi tunaelekea jamani. Da. Anaitwa Priska Uthman anasema kwamba ndo anazidi kukuongezea maisha. Anaitwa Shura Mohamed anasema kwamba si bure, ni ukosefu wa kinga mwilini ndo maana watu wanakurupuka namna hii. Anaitwa Mama D anasema kwamba pole sana, Mungu azidi kukupa miaka mingi ya kuishi.
Hao adui zako wanaokuombea mabaya waaibike inshallah. Anaitwa Tans Joseph anasema kwamba nilivyoiona hiyo posti kiukweli nimeumia sana, kumbe aliyeposti ni mzushi, watu wana roho mbaya sana hapa duniani na anastahili kuchukuliwa adhabu kubwa sana ise. Huyu mtu alifanya kikitu kisheria na makosa, na nadhani kuna baadhi ya watu huwa wanafanya vitu basi tu anahisi ni simple, lakini akikamatwa hapa adhabu yake itakuwa ni kitu kingine. Kijaribu kuangalia ile sheria ya makosa ya kimtandao, nadhani ilikuwa ya mwaka 2015, ile Cyber Crime Act ya mwaka 2015, utaona hapa kuna kipengele kama cha, ukiangalia kipengele cha 16 unaambiwa publication of false information, pia inaingia hapo kwenye Cyber Crimes Act. So ni kosa kisheria kuchapisha habari ya uongo, iwe ni kwenye Instagram page yako, iwe ni kwenye Facebook page yako, iwe ni kwenye sijui YouTube, iwe ni kwenye wapi, ni kosa kisheria kuchapisha habari ya uongo. Naingia kwenye yale makosa ya kimtandao, kozi yamefanyika kwenye mtandao. So hapa Gabo Zigamba ameiomba mamlaka husika ambayo ni TCRA kusaidia upatikanaji wa huyu mtu alafu afikishwe mbele ya sheria na mambo mengine yaendelee. Lakini pia hapa anasema kwamba Allah atanilipia, anamwomba pia Mwenyezi Mungu amlipie kwenye hili jambo. As you know, karma is real. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili jambo ambalo limemtokea mwigizaji wa movie kutoka hapa nchini Tanzania Gabo Zigamba? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.